Shangae kuniona hapa. Mimi ni yule yule ZE Guy, na lengo langu ni lile lile, kukufanya ufurahi. Kama zinavyosema takwimu, makaratasi yakiwa yana fanya hivi, yote ni makaratasi. Najua sijaongea chochote cha maana. Karibu kwenye ZE Guy Jol Master Classic Funny Guy. Saidi!
Oya.
What a joke for today!
Oh, nilikuwa kama mizura. Ah, ila konde boy na ujaga ni yule baba.
Ndugu yangu nimeongea ujinga hapa, yaani kipindi kilivyofunguka leo. Yaani Mungu tu anajua.
Sasa habari zenu jamani.
Watu wanaona kabisa nimeongea ujinga tu, yaani sija.
Yaani kuambia ujinga watu na wanasomo. Unajua hasira zake mara mbili.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Salama?
Hey.
Ehe.
Mimi nyama mnafurugu hapa. Ni saa 12:30 sasa.
Tunafurahi, yaani sisi tunawafurisha Tanzania.
Ah, watu wanapata iftar.
Naam kabisa. Sasa hivi nataka na swali.
Yaani mtu alikuwa na iftar nyuma maana.
Kwani unaonaje? Ni wa nini?
Yaani yeye mtu anakuheshimu wewe akiwa kuona hivi kwenye TV. Yaani kana dakika mbili. Unakumbuka tunataka kwa rais mdogo wake na kushangaa. Mara dakika mbili ukapiga hivi.
Mimi ni ukweli sidangani. Na ndio maana mimi napenda kujifungia ndani. Kukaa ndani, nikitoka nyumbani, nimeenda location, nimetoka location, sitaki kujichanganya na watu kwa sababu najijua nitazingua. Ile siku nilifanya ujinga kweli. Mimi mpaka nikajishtukia mwanangu.
Yaani
Eti yangu ni yule dogo nitaye angaje wakaya nikubali ZE Guy, unajua zile.
hapo comfortable. Yaani yuko excited.
Kuniona nitakifanya.
Baada ya dakika mbili nikala dogo na mimi. Kuna kikombe cha uji nyuma peleka jikoni. Na kuheshimu mtu tena.
Lakini sasa hivi ndugu yangu nikuulize swali. Hivi wewe si umefunga?
Yeah, nasoma.
Si umefunga?
Yeah.
Ndugu yangu tumecheka mpaka setup ya show ili kochi inaanza kuonekana. Kwa mwenyewe yake.
Kumbe ni pazia. Wajiji kipindi kwenye TV kinaonekana ni kikali sana.
Nikikali yeye.
Kumbe ni
Nipatie ndugu yangu.
kumbe mlangoni hamna kitu.
Nimekuta wewe umeanza umefunga.
Je, msonga.
Umefunga.
Yeah.
Lakini nimekuja kwetu kukuchukua vile tukashuti hapa. Yaani Mungu huyu. Haya, nimekuta na wanawake wawili hapo wamelala kitandani kwako.
Oye, niliwachia chumba mimi nalala chumbani kwa Ndalo. Sure. Hadi kaka yake Ndalo akaniambia, "Wewe hii siku utaijutia." Nikamwambia siwezi kujutia.
Si ile kweli huja kweli?
Jamaa mbwana. Soma kuta melala wawili. Mimi nilikuwa nimelala kwa Ndalo. Yaani habari nimefanya kuhamisha kwa sababu wenyewe wako chumbani kwangu, nikaenda kuchukua nguo.
Kwa hiyo wewe na nao mmepanga nyumba moja?
Ile mara kwanza panga ghorofa ya chini.
Sema ukweli. Kwanza ukweli naishi geto moja.
Elewa chumbani kwa Ndalo.
Wanawake. Chumbani kwa ndao wewe mmesha sebule tu. Wewe una chumba chako, yaani nyinyi mnalipa na najua. Saidi kodi hujamaliza.
Ila TV ni yangu.
Ndao wewe mimi nini?
Na Ndalo.
Sema ukweli.
Ana zile gwanda za.
Na nini? Na gari. Na si ndao na makochi. Tunasema wana wanasema wa hivi. Wewe ina hayo kuniambia wewe.
Ila sija kutangaza popote. Na siwezi kumwambia mtu.
Ila uliniambia kwamba
Hiyo ni siri yetu. Ni kweli yana ila utosikia mtu
hivi mmenikata makofi? Mmenikata makofi jamani.
Wewe nje pekee kutangaza makofi kwenu wakushikilia.
Sasa hivi sasa hivi mimi nishajiulizaga swali moja. Hivi kwa nini hivi sijawahi mimi kwenye maisha yangu yote sijawahi kuliona ambulance limeenda sheli.
Ambulance inatumia damu. Ambulance wakati magari ya wagonjwa wangetengeneza mfumo wa mafuta. Ila kimbiza mgonjwa imekata mafuta pa mpaka mje muipate sheli watu wamesukuma amekufa. Kwa hiyo wazungu ni watu wa akili, wanatumia damu.
Wazungu wana akili. Mimi kwa mara ya kwanza juzi nimeona gari la taka linaingia sheli.
Galataka wewe tunanganya. Labda kama alikuwa anaweka maji machafu.
Kweli.
Au limeenda kuchukua taka za sheli na sio mafuta.
Nimeweka mafuta serious.
Unajua oili chafu ile hapo inatoka kwenye magari ya gari ndio inaweka kwenye gari la taka.
Kweli. Na kuhusu swala tulile siku tuko kwenye tunashiriki tangazo tuliongea swala la defender.
Defender. Defender lazima. Kwa defender katika kitu ambacho Kwanza Defender inajaza mafuta popote. Ila kitu ambacho amejiimarisha. Betri yake sio ya kawaida. Sababu wewe huwezi kuwa betri za kawaida imani imezima ibustiwe. Eti umekimbia kutana na majambazi. Kagari.
Kikazima.
Jamani samahani tuwakamati mtu boost kwanza. Unajua afu wewe umesahau kitu kimoja. Unajua wewe kuna kitu saluni kusanue. Wewe ushakuibiwa na mtu unayemheshimu. Koi. Koi si alikuuzia ile TV. Unajua ile TV na ukubwa wote ule ulionao. Sio smart.
Kweli? Unajua ile shilingi ngapi?
Shilingi.
300,000.
Ah. 300,000 sio kena kaluma mkono.
Aliniuzia sana 300,000, nilimpa 300,000. Alinipa mpaka na
Alafu najua wakati anakuja alikwambia ni kama anakusaidia.
alinipa na kingamuzi cha DStv.
Kingamuzi ndio kile unachokitumia. Sikiza Juma. Kwa nini aliuza kingamuzi unadhani? Kwa hiyo hahitaji TV.
Sisi kama wewe RUSHAMBULU.
Njoo nikuteke wewe.
Ni huyu?
Ah, sio huyo bwana.
Sio huyu.
Eh.
Huyu sasa jamani mteke mtoto gani jamani? Wewe. Ni huyu au huyu?
Sio huyo.
Nimteke yupi? Mtoto gani hapa nimteke? Nimteke huyu. Nimteke huyu.
Wa kike bwana.
Si wa kike huyu jamani wewe, huyu si wa kike.
Sio huyo alosuka mabutu.
Hebu njoo nimteke. Huyu. Huyu. Njoo nimteke huyu.
Huyo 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 huyo. Chap sasa tuondoke, fanya fasta huyo huyo.
Mama kafanya.
Sasa kilichobaki ni kile kile na kilichokiongea ni kile kile, atoe hela au unasemaje?
Kama tulivyoongea, bei ni ile ile milioni 100.
Basi apigie simu.
Asipotoa hiyo hela, wewe mtoto niyo kuteka. Tunakudai. Tunafanyeje? Tunakudai. Yaani tunakuua.
Halo,
Halo?
naitwa Msela, naongea na Noxen, si ndio? Tumemteka mwanao.
Nataka mwanangu.
Unachotakiwa kufanya ni kutuma milioni 100 kesh ili tumwachie mwanao.
Nataka milioni 100. Okay. Milioni 100 kwangu sio tatizo. Nataka mnihakikishie kama kweli mpo na mwanangu. Nitumieni video yake.
Video tu haina shida.
Anasemaje?
Unasemaje?
Amedai video. Emrekodi tu.
Kawaida au snap?
Snap itapendeza.
Ili picha ing'ae, iwe na mtoko mzuri.
He. Mkubwa. Hebu njoo uone. Hebu badilisha snap bwana, sio hii. Toa hiyo. Eti wewe. Njoo uone, njoo uone, njoo uone, njoo uone. Toa, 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 toa hiyo. Toa, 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 toa.
Mimi ndo na sura ya hivyo.
Sijaji ni snap za hapa. Toa, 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 toa. Sawa.
Toa.
Twende. Acha nitoe.
Ah, sio hiyo. Hii weka snap na
Hii.
Njoo uone sasa hii snap. Njoo uone. Hey. Eh?
Hebu weka snap nzuri mwanangu.
Mbona kama unalia sasa?
Weka snap nzuri tu.
Eh? Haya, nzuri hii hapa sasa. Hii hapa sasa. Vipi hapa? Wewe tupo na mtoto wako. Huyu hapa.
Mwambie kama tunampa masaa 4.
Tunakupa masaa 4 tu. Usipoleta fedha, we gonna die your son. Your daughter, this one. Mtoto huyu analia. Unaona anavyolia? Mtoto analia, anateseka. Haya. Tumie. Tumie.
A few moments later.
Nini nakaa jameni wewe jameni. Nini tena? Hapana. Ngoja kwanza.
Piga huyo afande.
Pole pole basi. Pole pole afande.
Pole.
Pole pole. Nini tena? Ngoja kwanza afande.
Afande.
Unanifanyaje afande?
Simama, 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 simama.
Eh? Eh? Mimi sio chochote, si lolote.
Afande.
Mimi sio chochote.
Hili ndio nimeona sura lake kubwa kweli kwenye simu pumbavu hili.
Mimi sio chochote. Mimi sio chochote. Nimefanyaje lakini? Mimi sio chochote, sio lolote.
Bwana na nani zake hizi.
Sina chochote wala sio lolote.
Pumbavu.
Yaani RUSHAMBULU. Sasa unaangalia kamera. Sasa hivi tujifanye kama hatuwaoni.
Hivi kumbe utakiwa kuangalia hapa. Ni maigizo.
Ehe, wanataka kuniambia nini?
Kwa hiyo hivi moja bwana. Siko, yaani ulipata idea gani kwenda kuchagua zile nguo za shamba?
Ile siku bana, si RUSHAMBULU nilikuwa nataka nifanye nimtengeneze kwamba mtu fulani ambaye.
Mimi ninachokubali kwenye ile character hujaigiza. Umecheza maisha yako. Katika comedy unavaa wewe. Ile vest ni kali sana.
Kweli?
Nakupa hiyo.
Nauziwa au bure?
Na wenzake wengine tunakuzia, wewe nakujua tumekuona.
Hapo jana sasa hivi ndugu yangu nimeenda nyumbani kwako pale. Wewe si umeniambia umelipa kodi?
Bado 150,000.
Kwa nini hutaki kumlipa yule mama kodi?
Ile mama ataniua.
Hivi unajua Ndala anaambia kila siku, "Oh, mimi nimelipa kodi, Saidi anadaiwa 400,000."
Sasa ile nyumba, sikia mtu ana chumba chake.
Haujaimaliza.
Sasa umelipa kodi sasa ya chumba chake.
Hata mwenye anamzingua Ndalo.
Yaani shida ni kwamba ile nyumba ina nyumba miwili. Sasa umelipa kodi. Sasa unalala kwako. Hamna siku umelala nje.
Hapo unaniona?
Hamna hapo namuona Juma. Kwa hivi namuona Juma.
Namuona Juma.
Ulikuwa ile kweli?
Wanashuti. Utanikata hiyo utapiga. Ume umetukana jamani. Yaani Klaus anatufungia. Juma, kuanzia leo kipindi kinafungiwa.
Kisa yule mpuzi wako
Na mimi siwezi kukubali eti wewe univunjie mimi mahusiano mazuri na Klaus.
na sijui wewe na nchakali mmeheshimiana kwa muda gani? Kwa nini nchakali lakini?
Ila hiki chuma kina joto nisikudanganye.
Niliambiwa Manzese nikajua ni Manzese kawaida, kumbe ni Manzese makaburi. Hapo eti wanaume walikuwa na roho ngumu. Eti kuna mwanaume anamleta demu kwenye joto la hivi hivi joto lote. Na baada akimaliza hapo anamfokea. Yaani msaada alokufanyia kwa kufoka.
Sasa cha kufanya ndugu yangu, tengeneza bill shuka.
Sio shuka, ni pazia.
Ah, sio pazia hii ni shuka ya sasa bana.
Basi sasa hawezi kuisha kwa siku. Unakata na ujua ya kwa ni shuka. Sasa unajua ni pazia hii jamani. Takuja mtu. Sasa ni pazia tofauti gani na dira la MWAJEI?
Hamna bana, usifanye hivi. Limechomoka tena, ila hamna shida. Yaani nikwambia kitu kimoja.
Pazia kama kitambaa cha dira la MWAJEI.
Nikwambia kitu kimoja. Setup ya Richi aliyokifanya, eti akasemaje? Unajua hapa baada ya kuweka magazeti, tufanye hivi, tuchukue na viatu.
Wenzake wanawekaga vipi?
Cha mshana hicho.
Unajua Air Force kipimo cha kwanza kuishi waga ni hapa kutonyooka.
TV ile kama wameamua kuweka kila kamba hazionekani. Kama wametafuta sana.
Jamani,
Au ndio zile wamefungia dirishani.
Jamani.
Haya, hadi kapesa.
Haki ya Mungu ila jamani, mchana atakuwa.
Mama, karibu chakula.
Haya, asante. Kwanza njaa.
Karibu.
Asante.
Karibu sana. Jamani, nilikuwa sioni.
Mimi ndiye michezo yako. Hebu tuendelee kula. Kila saa mchezo tu. Hebu tule.
Nilikuwa sioni kweli.
Tuendelee kula.
Tamu eh?
Tamu. Umepika.
Ndio tunajua tena sisi tulifunzwa.
Umepika. Yaani mautundu yako ya kurukaruka. Ikifika saa ya kupika unatulia.
Nyama.
Kuzi unarukia sarakasi kwenye sufuria la maharage.
Sioni. Haya.
Vipi? Mbona huyu?
Vipi tumbo alikuuma?
Tumbo? Sasa aliuma. Nilikuwa inauma na njaa umeitibu.
Kweli? Haiumi.
Mko vizuri, chakula kitamu.
Kweli?
Umepika.
Alikuwa hata kidogo. Jamani. Alikuwa.
Huyu vipi? Una shida gani? Una nini? Ni kitu gani?
Basi tu maswaibu ya kidunia mama yangu.
Ya kidunia? Mbona unakimbilia chooni kila saa kila saa na kuuliza ujibu?
I'm driving. I'm driving.
Una drive ni Chooni panatosha?
I'm driving. Eh?
Una drive chooni panatosha?
I'm driving.
Oje.
Eh?
Nini?
Eh?
Nini chini kulala? Oje, mama. Mama. Tunaendelea nini bwana?
Ah, mchezo ya mke wako utaweza.
Oje.
Ah, maigizo mengi.
Michezo gani tena ya kulala?
Hamna. Oh. Safi tu.
Marundo ya huyu. Maigizo. Iko jangala. Maisha rudi bachi na mkeo.
Mama, kuna michezo mnacheza hapo?
Yaani huyo. Huyo achana naye.
Wewe nisikilize. Kuanzia leo naomba umtoe mama yako rudisha kwao. Nox, mama yako ataniua. So mama yako ni mchawi. Na mama atoke. No.
Hivi ujifikia mimi kumchagua huyu Nox kucheza na Mwajei?
Ah, sasa Nox bana, Nox talented.
Yaani kumbe ulikuwa unahitaji mtu mwenye mwili.
Nox talented.
Sio mwenye kipaji. Sababu ni mambo kichwa kwanza kilikuwa. Yaani ukimwangalia hivi huoni mtu mwenye talent.
Ah.
Unaona ni wale watu walipatanga mali wakakucheza.
Zaidi.
Sasa nikafuga ndevu ndio niambia mwanangu nataka nifanane na Johnny. Likatoka limpoti.
Zaidi, oya.
Na msiapendezeni hata kufanikiwa. Eti gari yangu imeharibika bampa. Yaani kuna kauli inapendezea. Mbona basikeli yangu ina upepo? Mshukuru watu tukafuturu bana. Mshukuru watu tukafuturu.
Jamani, ndugu watazamaji, asanteni kwa kutuangalia kuanzia mwanzo wa kipindi chetu cha Zeguy cha leo, na mimi nimefurahi sana, umeenjoy kama mimi ambavyo tumeenjoy sisi tunapiga story Zeguy. Sasa hivi lengo kubwa ni kupiga story zetu sisi kama sisi, kwa kija tu sisi wenyewe tunacheka, yaani sio tu wenyewe wacheke.
Yaani ni nyie kama mmeamua kucheka na sisi sawa.
Sawa, lakini sisi tunataka tucheke sisi. Kwa hiyo mkicheka ni nyinyi, lakini sisi tunataka tujichekeshe sisi. So nipende kuwashukuru director wa show nzima ya Zeguy kuanzia yani kila kitu anachokiona bwana Richard Saleh. Richard Saleh
Mme halali wa majabu.
na unajua jina la Mwajei, yule Mwajei ni mke wa Rich, yani nichukua jina la mke wa Rich.
Ya rafiki wako wa kushibana.
Na kipindi hicho eti nimefanya hivyo nichukue jina la Mwajei ili eti maana mimi na Rich tulikuwa tumegombana. Kwa tuongee kipindi kile nakumbuka.
Eti kwa kujipendekeza wewe.
Nikachukua jina la mke wake eti kumfanya aone kama ile
Umemrecognize.
basi hapo ya dogo, unajua dogo. So nipende kumshukuru DOP Zaza Creative Picture. Unajua sasa mimi namuonaga zamani ni mtu serious.
Hamna.
Sio na mtu mweu kama yeye.
Urefu na akili katika.
Bila kumsahau assistant DOP wanamuita Hamisi Mshana. Bila kuwasahau watu wa Clouds, watu wanaosababisha matangazo yanaruka, anaitwa Masinde Leonard, JB, Joseph Mwanahapa, bila kumsahau program manager anaitwa Huruma Charles Doto.
Yes. Huruma Chezi ana huruma kweli. Kwa hiki kipindi asingekuwa kwenye program.